Baada ya taarifa zilizokuwa zikisambaa zikimuhusu ndugu Muharami Saidi Mohamed ambaye ni kocha wa makipa wa timu ya Simba Sports Club, hatimaye klabu hiyo ya Simba Sports Club kupitia ukurasa wake wa Instagram umeweza kutoa taarifa rasmi kwa umma, taarifa inayosomeka hivi: uongozi wa klabu ya Simba unajulisha umma kuwa ndugu Muharami Saidi Mohamed maarufu kama Shilton hakuwa mwajiriwa klabu yetu. Simba ilimuomba na kukubaliana na ndugu Muharami kuwanao makipa wetu kwa muda wa mwezi mmoja, wakati huo klabu ikiendelea kutafuta kocha wa magolikipa. Kwa mantiki hiyo, klabu haihusiki na tuhuma zinazomkabili kocha huyo. Uongozi wa Simba unaomba radhi mashabiki wa klabu hiyo kuwa watulivu, kwani hakuna athari yoyote katika klabu kutokana na kadhia iliyomkumba kocha huyo. Imetolewa na management Simba Sports Club Novemba 15, 2022. Hivyo ndo ambavyo klabu ya Simba Sports Club imeweza kutoa taarifa kuhusiana na taarifa iliyokuwa ikisambaa kwamba kocha wa makipa wa klabu hiyo ya Simba ameweza kutuhumiwa kwa tuhuma za madawa ya kulevya. Kwa wingi wa taarifa usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya QTV Tanzania, lakini pia kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter.